Askofu wa Kanisa la Uamsho la Moravian Tanzania, Emmaus Mwamakula, amependekeza kuwa kila mkoa ambako mauaji yalifanyika Oktoba 29, 30 na 31 mwaka huu ipangwe siku ambayo watu watakusanyika uwanjani kufanya sala za wafu na kuweka mashada ya maua. Askofu huyo ameandika hayo Desemba 15, 2025 kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Facebook, akipendekeza kuwa Desemba 29, 2025 iwe siku ya kufanya tukio hilo na kwamba lisiwe tukio la kiserikali, lakini viongozi wa kiserikali pia wahudhurie. Amesema katika tukio hilo la kumbukumbu, viongozi wa dini wafanye sala za wafu, majina ya watu hawajaonekana wanaosadikiwa kuwa waliuawa katika mauaji hayo yaorodheshwe kwa kila wilaya au mkoa na yatumike hayo kutajwa katika sala kulingana na imani za dini zao. Ameongeza kuwa baada ya utaratibu huo wa kitaifa kufanyika, ndugu waliondokewa na wapendwa wao waende katika vijiji na mitaa yao na katika familia zao ili kumaliza taratibu za msiba. Amesema kwa kufanya hivyo waliopoteza maisha Oktoba 29 watakuwa wameenziwa na kama taifa kutakuwa kumetimiza wajibu unaopaswa kwa marehemu. Namnukuu, kwani kwa mujibu wa mila na desturi na tamaduni zetu lazima kuwe na utaratibu wa kuhitimisha maisha ya mtu au marehemu hapa duniani. Mwisho wa kunukuu. Aidha, amesema kuwa hatua hiyo itatoa nafasi kwa ndugu waliopoteza maisha kuomboleza ndugu zao kwa uwazi kuliko sasa wakati wao wako kwenye majonzi ya kimya. Hata hivyo, Mwamakula ameipendekeza siku ya tarehe 29 Desemba 2025 iwe siku ya kufanya maombolezo hayo, kwani itakuwa imetimia miezi miwili kamili baada ya mauaji hayo kufanyika. Epifania Magingo, Cawabe News.